Mtazamaji wa PDK Generation, siku ya leo tumekuandalia makala kuhusu mambo 10 yanayotishia afya ya jamii ulimwenguni. Hii ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO. Fuatana nami ndugu mtazamaji wetu ili uweze kuyafahamu mambo haya 10 ambayo yanatishia afya ya jamii ulimwenguni. Na kuomba usubscribe pia kwenye channel yetu hii ya PDK Generation ili uendelee kupata makala hizi ambazo zinahusu masuala mbalimbali ya afya pindi tunapo yaweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Naam, jambo la kwanza ni uchafuzi wa hewa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa lugha ya Kiingereza ni air pollution and climate change. Mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na uchafuzi wa hewa yalianza kutokea kwa kiasi kikubwa kwenye karne ya 18 wakati wa mapinduzi ya viwanda, ambapo gesi mbalimbali ambazo ni hatari kwa afya ya binadamu zilikuwa zinakuwa emitted ama zinatolewa kutoka kwenye viwanda sana sana. Lakini pia kwa sasa kuna shughuli nyingi sana zimekuwa zikifanyika kama shughuli za kilimo na kukua kwa miji ambazo zimepelekea mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, na hii inakuwa ni hatarishi kwa afya ya jamii kwa sababu inakuja kuambatana na baadhi ya magonjwa kama magonjwa ya mfumo wa upumuaji pamoja na magonjwa mengine mbalimbali kama saratani na magonjwa ya namna hiyo. Kwa hivyo hili ndio jambo la kwanza ambalo ni hatarishi kwa afya ya jamii ulimwenguni. Lakini pia kuna magonjwa yasiyo ya kuambukiza ama non-communicable diseases kama kisukari, pressure ya kupanda na vitu vya namna hiyo, na vitu kama shambulio la moyo, ambapo kwa sasa duniani imeonekana ni baadhi ya mambo ambayo yanasababisha vifo kwa kiasi kikubwa sana, na hii inaletwa na masuala mbalimbali ikiwemo mabadiliko katika mfumo wa maisha na miili ya binadamu kutokuwa active kama ilivyokuwa huko awali. Naam. Jambo la tatu ni mlipuko wa homa ya mafua ama global influenza pandemic, ambao yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, na tumekuwa na COVID, tumekuwa na mafua ya ndege na vitu vya namna hiyo, na hii pia ni tishio kwa afya ya jamii ulimwenguni. Jambo la nne ni mazingira hatarishi ama fragile and vulnerable settings. Mazingira hatarishi kwa maana ya yale mazingira ambayo sio rafiki kwa binadamu kuishi. Kwa mfano inapotokea vita, watu wanakuwa wanakimbia makazi yao na kuishi kwenye makazi dumu au kwenye kambi za wakimbizi. Kidogo yale mazingira ni hatarishi ama ni fragile and vulnerable settings. Kwa hiyo hiyo pia kwa mujibu wa WHO ni moja ya vitu vinavyotishia afya ya jamii ulimwenguni. Jambo la tano ni usugu wa vimelea dhidi ya dawa au antimicrobial resistance, kama ambavyo tumewahi kueleza katika makala kadha wa kadha zilizopita, na tutaendelea na jambo hili la usugu wa vimelea dhidi ya dawa ama antimicrobial resistance, ambapo ni dawa sasa zile ambazo zilikuwa zikitumika kutibu magonjwa mbalimbali ambayo yanasababishwa na vimelea, kwa sasa zimeanza kuonekana kufeli kwa kiasi kikubwa, zinashindwa kutibu yale magonjwa ambayo zilikuwa zinatibu na kuyamaliza kabisa, lakini kwa sasa vile vimelea vimekuwa sugu. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa duniani na WHO wameliweka kama miongoni mwa vitu vinavyotishia afya ya jamii ulimwenguni. Tafadhali ndugu mtazamaji wetu, naomba nikukumbushe usubscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pale ambapo tunaziweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, jambo la sita ni ugonjwa wa Ebola na vimelea vingine hatari vya magonjwa ama Ebola and other high threat pathogens. Na hii imewekwa kwa sababu kumekuwa na, kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kumekuwa na baadhi ya vimelea vya magonjwa ambavyo mwanzo havikuwa na madhara kwa binadamu, lakini kwa sasa vinaonekana kuathiri afya ya binadamu, na ni kutokana na shughuli mbalimbali. Vingine vinatoka kwa wanyama kuja kwa binadamu, binadamu kwa binadamu na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa magonjwa hayo ni Ebola ambao ni ugonjwa hatari sana, pamoja na magonjwa mengine ambayo ni hatari kwa afya ya binadamu, especially magonjwa haya ya mlipuko. Lakini pia tuna udhaifu kwenye afya ya msingi, weak primary health care. Afya ya msingi tukiwa na maana ya kuanzia ngazi ya zahanati, ngazi ya community, kwenye ngazi ya jamii, kwa maana ya wale wanaohudumu moja kwa moja kwa wananchi kabla ya kufika kwenye ngazi za juu za huduma za afya kama hospitali za rufaa na kadhalika. Kwa hiyo ile afya ya msingi kidogo ni dhaifu. Kwa hivyo na hili ni jambo ambalo WHO wameliona na wameona ni kama tishio kwa afya ya jamii ulimwenguni. Lakini tuna mapokeo hafifu ya chanjo ama vaccine hesitancy, na hili linaonekana wazi kwamba kuna ukinzani mkubwa kwa baadhi ya watu kwenye kukubali chanjo. Hii nayo ni changamoto kwa sababu tunajua umuhimu wa chanjo, lakini still kuna watu ambao wanaleta ukinzani kwenye kuchanja dhidi ya magonjwa mbalimbali. Lakini kuna ugonjwa wa dengi ama ugonjwa wa dengue au dengue fever, ambao huu ni ugonjwa unaosababishwa na mbu na uko kwenye nchi za kitropiki sana sana, ikiwepo Tanzania, huwa unalipuka mara kwa mara. Lakini pia jambo la 10 na la mwisho ni virusi vya ukimwi ama HIV, bado ni tishio kwa afya ya ulimwengu hasa kwenye nchi hizi ambazo zinaendelea. Ndugu mtazamaji wetu wa PDK Generation, hayo ndiyo mambo 10 ambayo Shirika la Afya Duniani linayaona kama mambo ambayo ni tishio kwa afya ya jamii ulimwenguni. Kukumbushe tu uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii, lakini pia unaweza ukatuwekea comment kama ungependa labda tujadili swala fulani katika haya 10 na kuweza kulieleza vizuri zaidi, tutafanya hivyo, lakini tunakuomba ushare ujumbe huu na ndugu jamaa na marafiki kwa kupitia link hii ya YouTube. Asante sana kwa kusikiliza, hadi wakati mwingine.